Tukiendelea na taarifa zetu, naibu rais William Ruto amepuzilia mbali madai kwamba karibu amzabe kofi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017 na badala yake anasema alimshinikiza kushiriki uchaguzi wa marudio. Kaunti ya Meru ambako
Siku ya pili na ya mwisho ya kikosi cha Kenya Kwanza kupiga kampeni katika kaunti ya Meru, wakizuru maeneo ya Rubiri, Kithirune, Kaguma, Chuguu, Kibirichia na Meru mjini kuuza sera zao kwa wakazi. Hapa nahodha wao naibu rais William Ruto akafungua roho kufuatia madai ya muungano wa Azimio kuwa nusura amzabe kofi Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017 alipoonyesha dalili za kususia uchaguzi wa marudio na kuwa kamwe hajutii hatua hiyo, kwani upinzani wakati huo ulikuwa pembeni kuwapokonya mnofu.
Ati wanazunguka wakitangaza ya kwamba sijui William Ruto sijui alisukuma Uhuru Kenyatta. Siku ile Maraga alisema ya kwamba uchaguzi wetu ubatilishwe, ati turudi kwa uchaguzi. Nyinyi mlikuwa mnataka ati Uhuru Kenyatta awache kurudi kuchaguliwa tena? Hata kama mimi nilimlazimisha, nilifanya makosa.
Katika sauti iliyochezwa katika mkutano wa hadhara wa Azimio, sauti inayoaminika kuwa ya Ruto inasikika ikisema kuwa kama si heshima angemzaba kofi rais.
Lakini nyinyi mnajua
Ruto hata hivyo, pamoja na washirika wake wanashikilia ni wao walikuwa mhimili wa serikali ya Jubilee na hivyo hawangempa nafasi kujiondoa hata kidogo. Aidha, wamewasuta wanaazimio wakiwataja kama wanafiki, kwani sasa wanatumia hilo kujitafutia umaarufu ilhali hawajawahi kumpigia kura Rais Kenyatta.
nilikuwa naamka mapema nafanya mkutano tatu kabla rais hajafika, na ni kwa sababu ni rafiki yangu nilimsaidia, na hakuna vile ningewacha ati kitendawili amunyang'anye hiyo kiti. No way.
Saa ile Maraga ameleta kisirani, tukapata habari ya kwamba anataka kuondokea. Kama viongozi ya Jubilee tukaungana, tukaenda kwa huyu William Ruto, tukamwambia uende ukalie Uhuru Kenyatta, usukume yeye asiwache kiti yetu.
Kenya Kwanza aidha wameendeleza shutuma dhidi ya usuhuba wa rais na kinara wa Azimio Raila Odinga, wakiulaumu kwa kupanda kwa gharama ya maisha, huku wakiwarai wa Kenya kuwapa nafasi kuliongoza taifa, wakiahidi kupunguza bei ya bidhaa muhimu. Suala la uhuru wa taasisi za kikatiba nalo likisisitizwa, kwani lipo katika manifesto yao, huku wakidai ripoti ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali kuwa fedha zilizonuiwa kununua dawa za chanjo zilifujwa ni ishara ya faida za uhuru wa taasisi hizo.
Auditor General amesema ya kwamba serikali ya handshake ya Uhuru Kenyatta na ule mzee wa kitendawili wametumia ile pesa ambayo ilikuwa ya vaccine 10 billion shillings.
Kenya Kwanza wameahidi kuhakikisha sekta ya uzalishaji inaimarika ili kuunda nafasi za ajira kwa vijana. Naibu Rais William Ruto amekana madai kuwa nusura amzabe kofi bosi wake Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017 na kuwa alimshurutisha tu kuweza kushiriki katika marudio ya uchaguzi wa mwaka huo. Aidha, ameukanya muungano wa Azimio kukoma kuvuna wasikopanda. Kenya Kwanza wanaelekea katika kaunti ya Isiolo siku ya Jumanne. Alan Ochanda, KTN News.
Na kikosi cha vyombo